Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tondũ ndananyota rĩmwe kũhe bũndi ĩno mbũri no ikaga mwamũkĩri. Yaani nishawahi kujipanga nipatiane mbuzi zikakosa mtu wa kupokea, lakini chairman alipokuja na mzee wetu hapa wakakubali Mwathani aheo goci.
Amen.
Kwa hivyo unajua unastahili kuambia shamba asante kwa sababu ya kukubali uipande. Sasa na nyinyi kwa sababu ya kukubali kukula na vile tumepikiwa hizi vitu zote tumekula, Mungu awabariki.
Amen.
Naelewana? Sijui ni holiday gani iko karibu next year kwa sababu watu wachani. Next year ni holiday gani nakujaga karibu?
Easter.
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 Ama Valentine.
Eh?
Valentine ndio mzuri.
New Year.
Eh.
Valentine.
Sasa unaona Valentine.
New Year hatuwezi Valentine.
Valentine mimi na Paul na Mukulino tutanunua mbuzi zingine kama hizo. Mimi na Paul tutanunua.
No, si Valentine, April. Valentine. February.
Tutakuja siku ngapi basi?
Hebu tuone. Arora gokĩra haha ona niĩ no ndĩmĩende mũno.
Kwa nini nilitamani kufanya hiyo?
Lakini ukue jioni.
Kwa sababu kuna mmoja alinipatia siri moja. Mwisho wa mwaka
Itakuwa Saturday.
kule Tanzania kuna kongamano ya wale wanaabudu masanamu na wanafungaga town, wanakula, huyu anakuja na mbuzi, huyu anakuja na ingine, wanakula mwezi huu. Tunaelewana? Sasa sisi tukikutana hivi tukule, si ni vizuri? Sasa mimi nitasema Mungu awabariki na awashike mkono na Ngai atuhe pesa. Unajua Kenya tu mtu anahitaji pesa na Mungu. Tunahitaji pesa na Mungu. Praise God. Ni kwa nini? Juzi wacha niwaambie tu kidogo.
Nakwambia niko Mushadha bado.
Mimi wakati nilisema hapa nitapatiana mbuzi, mtu alitoka huko na hajaokoka Paul.
Kidogo kidogo.
Akanipatia bogoa, ni mshuhuda. Akanipatia mbuzi 12. Akaniambia hiyo zizi langu enda ufagie. Hajaokoka. Nimeziweka pahali. Lakini siwezi tumia hizo kwa sababu hizo ni zile za kukamuliwa. Tunaelewana? Sunday on Sunday.
Nipatia moja.
On Sunday tulikuwa na ibada ya firstborn. Siku tunakuaga na ibada ya firstborn. Nilitoa na mtu mbuzi nyingine. Mwathani aheo goci. Na sasa kile mimi najuaga nikiletewa mali nyingi ni za wachungaji. Wewe ukiwa na milioni mwenzako asumbuke ni vibaya, kwa sababu indo iria tũrehagĩrwo nĩ cia athĩnjĩri Ngai, si ndio? Kwa hivyo tupendane, mimi nataka upendo, na hii naona imeanza. Tushikane, tupelekane, uchukue udhaifu wangu ufanye stronghold yangu. Tunaelewana? Udhaifu wangu ukiona niko chini, kwa sababu mtu anakuanga na vitu ngapi? Udhaifu, kasoro na upungufu, si ndio? Hiyo haikosekani, udhaifu, kasoro na upungufu. Sasa wakati tunajua hivyo, Mungu naye anatuonekana. Lakini chairman, Mungu akubariki. Hata nimefurahia kujua mama yetu. Sasa tungepitana na wewe pahali, na asinge kujua. Cha pili, mke wako nimefurahia kumjua. Sasa hapa mtu hata mtu hapa tunaweza chokonana na yeye ni Paul, tunajuana kiasi na ule mkagu ndiye alifanya niwajue hawa. Na Bogwa na Wafadha. Ule ni mzee wangu ule. Ule amenilea. Kuna wakati tulikuwa tukiwa wasichana alikuwa ameandika kasichana kakazi kalikuwa kanaitwa Esther.
Ulikuwa kasichana. Kuwa wasichana.
Kasichana, alikuwa kasichana wakati huo. Zamani yeye alikuwa ameandika kasichana ya kazi.
Ongea, ongea, ongea.
Alikuwa ameandika kasichana ya kazi. Alikuwa kanaitwa Esther. Sasa na sisi tulikuwa vijana vijana. Kasichana. Si kalikuwa kasichana?
Eh, eh.
Yeah.
Ni wewe umesema tukiwa kasichana.
Oh, hapana. Tulikuwa na sisi tulikuwa vijana, kalikuwa kasichana. Hata kompyuta ukosea.
Amba imũthikĩrĩrie ũrĩa araiga.
Huyu tunajuana kiasi. Tunaelewana? Phyllis naye tumejuana, naye Bogwa tunajuana. Lakini hawa ni wakubwa wangu. Hawa wakihubiri mimi nilikuwa hata tunasikia alikuwa anajibu vijana hapo tunapitia hapo. Sasa kwa sababu yeye tuko wanyu, tuko na pahali tumeshikana. Tunaelewana? Na Mr. Muthoga. Muthoga. Muthoga.
Mdonga.
Sasa Kikuyu ni Muthoga. Mimi natamani tu kama huna kwako Kiambu, Mungu akupe shamba.
Amen.
Kama huna kwako Kiambu,
Amen.
Pokea in Jesus name.
tukifika wakati kama huu, hata tunaweza kuja next year tucelebrate kwako. Unaelewana? Kwa sababu watu haustahili kukaa katikati yetu alafu ukose pahali. Unaelewana? Na nikikwambia hivyo, ujue hakuna Haiwezi kakosekana.
Huyu ni nabii.
Unaelewana? Na si hizo mamilioni unaambiwa, hapana, ziko. Unajua ni vizuri niwaambie. Saizi kama kijiji ya huyu hapa, hapa kwa huyu. Mnajua kwa kina huyu pale ng'ambo ile ingine.
Kiveseni.
Hata mi nauza, niko na 50 by 100 nauza.
Kuna kaploti kako hapo 2 million na ubageni.
Niko na plot 13.
Yes, 2 million na ubageni.
Milioni 3.
Anione. Nani anauza?
Milioni 3.
2 million ni tena. 2 million na ubageni. Sasa mchungaji, ngoja niwaambie, kuna ingine iko hapo.
Tuitie gukanĩrĩra.
Relax nikwambie, wacha niwaambie. Kuna ingine iko hapo. Najua ni vizuri tuongee kwa sababu wakati wewe hauko mũndũ tũngĩkora mũthuri ũyũ ndararĩha nyũmba, ũcio ũngĩ ndararĩha nyũmba, Mr.
Alikuwa anaambia mtu.
Daiga. Si ni vizuri? Kwani tukiwa pamoja Daiga alitolewa wapi aletwe kwa hii kijiji?
Iko sawa.
Huyu mzee ametolewa wapi ya kuja kwa hii kijiji? Tunaelewana? Hata kuna ingine hiyo unipigie simu sana. Kwa hiyo neighbor, lakini huwajui. Kuna wengine walikosa pesa ile ya kutengeneza mihaka. Sasa wakakuja kwangu wakaniambia niwasaidie. Sasa hiyo shamba na wanataka kuuza. Sasa ikiwa hapo mimi naweza kubali ninunue hata kama ni milioni 3. Si utatoa moja alafu kwanza ujenge. Madhana heogos. Kwa sababu mimi ukipata kitu hata kwa sababu yangu, mimi nitafurahia. Hata siku moja useme, hey, ndagire kamũgũnda nĩ ũndũ wa kĩ? Ndagire kamũgũnda nĩ ũndũ wa Afrika. Kwa sababu hapa tuko. Huyu ako kwake. Huyu ako kwake. Huyu ako kwake. Huyu ako kwake. Unaelewana? Mzee ako kwake. Si mnaona hawa wengine tunaziko kwa support. Sijui Macharia ako wapi?
Kwake.
Kwake, angalieni. Haya, na huyu mzee na yuko kwako? Sawa, tuende kusema kwake.
Kwake ni kwao.
Tunaelewana? Sasa angalia Mdoga. Haya, Phyllis naye, huyu naye ako kwako.
Mimi na huyu ako kwake.
Sawa, huyu ako kwake. Haya. Relax, wacha tabiri hapa. Relax hapa Mdoga. Hii nakwambia itakuuka. Na Mungu
Hata mimi nimekusaidia kutabiri. Wapate kwao.
wapate kwao.
Na si ya kanisa.
Na Mdoga, mimi ni wale watu tuobanie.
Yao.
Mimi ni wale watu, mimi nikiletewa milioni 100 ana milioni 50, mimi siwezi nikaacha wachungaji. Afadhali nikubaie kanyumba wewe ukikumbuka, ai, huyu mtu alinisaidia. Sasa tuangalie hapa, huyu hayuko kwake, huyu ako kwake. Yuko kwako? Good. Huyu hayuko kwake, hao ni wawili. Huyu ako kwake. Uko kwako? Good.
Mi nauza.
1 2 3. Enda mugunda mwako. Enda mugunda mweleka huko Na hiki ya toilet.
Mi nauza eka 3.
Huyu ako na eka 3 anauza.
Niko na eka 8.
Mũtongu ite gĩcunjĩ.
Haya, angalia hapa. Nataka mtu tabiri hapa uone. Haya, unaona huyu, ngoja tuhesabu wale. Mimi ni kama niko kwetu. Relax. Mimi niko kwangu. Haya. Ndio ingie kwa anga yenu. Mimi nawaambia tukiitwa tuanoint shamba lako, ujue tutafurahia. Unajua huo ni ushindi. Tutafurahia kabisa. Sasa tuangalie hapa. Huyu ako kwake. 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 Huyu ni nani? Huyu ako kwake.
Huyu ni wa Gaitho.
Kwa kwenyu. Sawa. Haya, Maria ako kwake, si ndio?
Sheria. Sheria.
Haya, Paulo ako kwake. Tunaelewa, lakini kiambao ujue haukutoka hivyo, lazima upate plot. Ah, good. Haya. Ukiangalia Macharia ako kwake.
Gũkũ nĩ gwitũ.
Sasa ukiangalia good.
Arĩa matarĩ kwao.
Arĩa matarĩ marũgame ũguo.
Arĩa matarĩ marũgame marathire.
Ngoja, relax.
Kokai.
Relax. Relax, haya.
Kokai.
Relax, haya.
Dayake.
Haya, wacha tufanye hii prophetic.
Yeah.
Wacha tufanye hii prophetic. Haya, mtu, haya, kama mume wako ako hapa utaketi. Kama mtu mke wako, haya, wewe uko kwako.
Hapana, niko kwetu.
Relax. Relax. Wewe una huyu mtoka hana hata hiyo kwao. Sasa tunataka wale hawajapata.
Hawana kwao.
Hana hata hajaingia tu.
Watu wanaitwa
Relax, good. This is a prophetic.
Ni wale tunaitangwa wakimbizi.
Relax.
Kwanza nataka kwangu.
Relax.
Yangu ni agent.
Relax.
Shida yenu mnaongea sana.
Sasa ngoja kidogo hapa.
Ngojeni tulieni.
Ngoja kidogo.
Ngoja hapa niwaonyeshe. Sasa ujue hizi chenye nitakupatia ujue ni pesa ya shamba.
Hallelujah.
Pesa ya shamba.
Tuongeze.
Pesa ya shamba. Pesa ya shamba. Pesa ya shamba. Relax.
Ona ndĩrenda kũnengerwo.
Relax. Relax. Wale kwanza tutakuja kwa wale wengine. Wale hawajawana shamba kwanza wakae chini. Wale mimi nataka hawa wapate shamba. Hii ni prophetic tunafanya. Tunaelewana? Hii ni shamba. Sawa.
Ah, amen.
That is 200 million.
Amen.
That 200 million.
Amen.
Mimi nakupatia 200 million.
I believe. Milioni magana.
Nikikupatia 200, nikikupatia upatiane, baraka zako.
Amen. Amen.
Haya.
Na ndĩ haha.
200 million, pata shamba. 200 million, pata shamba.
Oh, niko hapa Apostle.
Kuja 200 million, pata shamba.
Milioni magana me.
200 million, pata shamba. Haya. Hiyo. Relax. Ngoja. Ngoja tuelewane. Sisi ni watu wa kiroho.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyo wake.
Hebu tusikie.
Mimi nawajua wote.
Hebu tusikie.
Relax.
Hebu
Relax. Relax.
Huyo na kiumbe.
Relax. Hiyo ni prophetic. Tunaelewana? Nimefanya hivyo kwa sababu gani? Huwa ametoka Meru. Sisi ni wenye kijiji hapa Kiambaa. Kwa hivyo nikimpatia nimwambie ni shamba amepokea, amepokea shamba. Mimi nikija kwa kina mchungaji aniambie nitapata shamba hapo, anipatie kakitu hivi. Already nimeipata.
Amen.
That's prophetic. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo
Kĩrĩ kĩndũ mũcatha.
hawa watu wote tuko na nini? Tuko na shamba. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki na washike mkono. Na tuko na mkubwa wetu hapa. Tuelewane.
Haleluya.
Ili huyu mzee asikie ako pamoja na sisi. Mungu akikubariki na kitu, tunamuita ana anoint. Ukiwa na 20,000 unampatia. Ama ni aje? Si ni kumuinua? Si ni kumuinua? Yeye ako na paka gari. Kwa hivyo ukimpelekea gari yako anoint, ata anoint gari na unaingia level nyingine. Unajua lazima tuwe na mtu wetu tutafanya nini? Na kwa sababu amesimama, wacha nipatie kitu. Viazi yako ni ziara.
Na ndũranengera tigathiĩ.
Na tondũ nĩ ndĩ na kĩremba tu.
Nona niĩ ndarũgama onani.
Paulo amendekire ndĩraheana. Mahiga matano.
Niĩ ndamenya ũhoro ndĩ naguo.
Mahiga matatũ.
Haleluya.
Ngai akũrathime.
Sawa, koguo Ngai amũrathime na amũnyite na guoko.
Ona ndauga rĩrĩ mũhũri wa mbica ndũkiuge.
Niĩ ndĩrenda rĩrĩ, listen to me.
Nĩ sawa na
Reke thondeke kaũndũ gaka. Unajua tuelewane. Ũguo ako Ũguo ako kwao, si ndio?
Wow.
Tuseme ni kwake, si ndio? Mimi nataka akina Mtoga kwa sababu hawa watu unajua kulipa nyumba ni mchezo. Kwanza mchungaji na hizi aibu tunafanyagwa tukilipa nyumba. Sasa hao ndio tutastahili kwanza tuwainue.
Kwanza wakati wa COVID wengi walifungiwa.
Tunaelewana? Toka ya pili. Paulo Ngai akuhe ngari.
Engera na kĩndũ kĩngĩ kĩa ngari.
Amũkĩra
Kĩndũ kĩa ngari.
Kuma ũmũthĩ nginya mweri wa ĩrĩ Paulo ũkona ngari.
Amen.
Amen. Ngai amũrathime na amũnyite na guoko. Mi Harrison alikuja akanipatia hiyo shamba iko hapa.
Niĩ ndĩrakĩenda ngari.
Mimi naona niko in the world hapo niko
Ngari yakwa ndĩrameheire fasting 21 days nĩ kũngũra.
hapo wale akanike sasa nimalizie.
Mũrĩre ũcio.
Mimi wakati Harrison alikuja kwangu, mimi sitawaambia sana, lakini kualika hiyo mafuta kuna neema. Na tukipata usiniingie mwenzako. Tukipata tuinuane. Mwathani heo. Hakuna hatari kubwa kama mchungaji awe amelipwa kulipa nyumba na wewe uko na pesa kwa nyumba alafu ukatae kumlipia. Na kwa hiyo neema Mungu atatoa hiyo ya umaskini. To divorce umaskini, si ndio? Ngai atũrathime. Na acokerio ngari yake.
Amen.
Jamani kwa muhete kĩndũ.
Ndũmũikie kanyamũ.
Chairman acokerio ngari yake. Tũnyitana. Chairman arudishiwe ngari yake.
Kwa jina la Yesu.
Sema nyingi. Ngai amũrathime. Hata kama ningekuwa nimebeba mamilioni ningewapatia tu. Siku moja kwa sababu Mungu atawabariki. Siku moja kwa sababu Mungu atanibariki. Mimi najua Mungu atanibariki. Siku moja, wait you'll see.
Wewe ngojea.
Amen.
Ngai amũrathime, amũnyite na guoko, atutongie.
Amen.
Na kama kuna mtu amesumbuliwa na ugonjwa na wewe ni mchungaji, iende katika jina la Yesu.
Amen. Jesus.
Kwa sababu hatustahili kutumikia Mungu, tunaombea watu wanapona na sisi tunawachwa tukiwa wagonjwa, sisi sio watumwa. Mwathani aheo goci. Kwa hivyo Mungu awabariki na huyu mkuajo atupe. Huyu nimejaribu kumtibu, hakuwa anasimama.
Amen.
Muulize, nilienda nikambaia nini?
Alinibaia dawa.
Nilimbaia dawa, nilimbaia supplement.
Sasa niko sawa mpaka kwa nini?
Nilikuwa nafikiria ni maombi.
Hapana. Huyu alifanya hivi, alikuwa nilimkuta sasa hii mguu yake inaleta shida sana.
Niko sawa.
Nikamwambia hana calcium, nikambaia supplement. Na zimemsaidia kitu kwa.
Eh, niko sawa.
No gũthiĩ mũndũ
Sawa, God bless you. God bless you. Mungu awabariki.
Amen.
Thank you, thank you, thank you.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio Ngai nĩabatiĩ kũrathimwo.
Ĩĩ.
Orĩi moko manyu na gũkũ. Orĩi moko manyu na gũkũ. Mwĩrei arathimwo, atheremio na ndakanathire. In Jesus name. Kĩndũ kĩrĩa tũkũmũhoya mũtumia wake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakanage.
Nĩngakuletea. Nitakuletea bibi yake. Tiga gũtinda ũkĩmũruma.
Tũgĩkamwaga.
Nĩngakũrehera mũtumia wake.
Ona kĩarathimwo.
Nĩ mũrata wakwa, nitakuletea.
Hata yeye abarikiwe.
Amen. Akĩrĩ kũrega aregire gũka nake.
Asante sana.
Kũrega.
Thank you.
Na wasinia.
Thank you.
Na wasinia.
Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ twarĩ nake rĩ, mũtumia angĩatũire nginya mĩtu ya ngano ya ngima.
Ĩĩ.
Ta rĩu tũtinainũka na mũtu.
Rĩu tũtũngĩakua na ya thigũkũ.
Amen. Mwathani arogocwo.
Ũrona harĩa rĩu watũteithĩria mũtu.
Bwana asifiwe. Amen. Rĩu rekei ndĩmwĩre nĩ twacokia ngatho. Na Apostle Ngai akũrathime. Ũhoro ũcio wĩkĩte ndũrĩ andũ aingĩ. Hiyo jambo la kupeana haina watu wengi, lakini umuhimu wa hilo jambo ni kwamba mtu yote hupeana hutajirika. Huwezi peana na ubaki hivyo. Nataka kushukuru sana, na pia nataka kushukuru our chairman. We have the best chairman ever.
Yes.
Ukiona chairman anaweza kuaccommodate kila mtu, hiyo ni chairman mzuri. Mungu akubariki. Uongozi wako inaonekana. Jambo lingine nataka kuwashukuru board members wote, sababu wote hatukuangalia ya kwamba yeye ni wa Redeemed ama anatoka Far End na huko Gathanga ama wapi, wote tulirudi chini yake na tukamsikia, na kila jambo anatuelekeza huwa tunafanya. Asante kwa wake wetu, manake hii ndio mmetupea hiyo nguvu ya kuongoza. Asante na mbarikiwe sana. Kabla niseme ile nilikuwa nataka kusema, nimepewa dakika 3, lakini naomba niongee zikiwa 4. Ndio ya kwanza, kwanza ni comment kwa hiyo amesema ya kwamba tunapeana mbuzi na yeye. Nilikuwa nataka kupeana peke yangu na mke wangu.
Nakare cingĩhe.
Ehe, twambe tũrĩ ũguo.
Kidogo nataka kuongea.
Please.
Nilikuwa nataka kupeana mbuzi mbili na mke wangu. Mimi nipeane moja na mke wangu apeane moja.
Oh. Amen.
Lakini kwa sababu na yeye amependa na siwezi mnyang'anya hiyo, tutakula mbuzi 3.
Yeah.
So, na senior tutakula mbuzi 4.
Ninya.
Na wakati nilikuwa huku Kiambaa, Bwana asifiwe.
Ĩĩ nĩ tũgakua.
Mungu alinipatia mahali pa kanisa, pa kujenga kanisa, na akanipea mahali pa kujenga nyumba yangu.
Pastor Ross.
Na ni kubwa, mnaweza toshea wote hata msijae. Nilikuwa naomba chairman akipenda mkubali kukuja kwangu kwa nyumba. Nyumba hiyo wakati niliijenga floor ya kwanza na ya pili, nina nyumba kubwa. Niliita Bishop ndiye alianoint, aliibariki. Unaona nimetimiza. Lakini sasa tukiwa tumekaa kaa wakora wakaingilia huko juu, nikaongeza floor nyingine. So kuna bedroom nyingi. So ni mahali tunaweza lala na tutoshe na tukae. Ni mahali tunaweza kuja tukule tulale na tutoshe.
Amen.
Si ni sawa sawa.
Mwenyewe.
Rĩu nĩ tũkwaria hakora haha. Rĩu nĩ tũroka Valentine.
Bwana asifiwe.
Mami nĩ Valentine njoka tũrare.
Of course si mahali ati familia italala familia mbili room moja. Nimejenga nyumba kubwa. Mungu amenibariki.
Unasema hapo pa kulala na ni Valentine.
Hakuna makosa, hiyo ni nyumba ya mchungaji.
Na wachungaji
Na ni wachungaji watakuwa, kwa sababu mkikuja, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu moja ninajua, mkikuja hii mafuta yote ikikuja huko, maisha yetu haitakuwa vile tena. Tunaweza onekana ni kupeana tumepeana, lakini sisi ndio tutapokea zaidi, kwa sababu presence yenu kuna anga itafungua. Amen. Na niseme ya kwamba hizi tumekula hazina deni yeyote. Unajua mtu anaweza toka hapa aseme na hiyo ni madhabahu gani tulikuwa tunafanya. Let me make clear, kwa sababu Apostle ni rafiki yangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Sio madhabahu, ni chakula tumekula na kama kuna dhabihu ni ya kutuleta pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Na sio ni mzuri. Hiyo ingine nataka kuongea na wadada wachungaji. Mimi ninawaomba. Nilikuwa naongea kabla tuanze kukula nikasema sisi tunakutananga na hakuna mtu huelewa mchungaji ama mke wa mchungaji. Let me tell you, katika kanisa zenu wewe unaweza kuwa hata umefungiwa nyumba, unaweza kuwa hauna kitu ya kupea watoto, lakini mshirika ana expect you have everything. Saa zingine tunakuaga tumefika mwisho hata sisi, lakini sisi tukikutana, mnasikia tunakutanaga mada nyingi, tunaongeaga. Nikiongea na bishop ananipea neno linaniweka nguvu, nikiongea na reverend ananiambia jambo. Ukitupata na Reverend Edward unaweza fikiria kwamba ndiye mkubwa wangu, tumezaliwa tumbo moja, kila mtu. Tukipata na Reverend Bogwa unaona kila mtu na tunaheshimiana hivyo. Wakati tunakuja kwenu nyumbani, tunakujaga kama akili zetu hazina mambo mingi zimebeba, kwa sababu tuli withdraw. Unaelewa? Tunakuja, Apostle anatununulia soda, Reverend Rose anatupigia kelele kwa sababu unamjua of course.
Ni wa kelele
Ni mtu wa kelele.
Mũtangĩgũrĩrwo inegene nĩ
Pastor Phyllis na yeye anatuchogoa hapo.
na pesa.
Tukirudi nyumbani tunakuaga tumepona, si ni kweli? Lakini tunaachaga bibi wetu wakiwa wagonjwa na tunawapata jioni wakiwa na waomba. Si mkuwe marafiki kama vile sisi na bwana zenu ni marafiki, tunaweza penda mkuwe marafiki. Mkiwa marafiki, si rafiki mmoja, mkuwe marafiki wote, na ikiwezekana mtengeneze page yenu, na ikiwezekana muwe mnakutana, hata mnatengeneza conference, mnaenda wiki moja mnatuacha.
Fellowship.
Mnafanya fellowship, mnaenda mnatuacha.
Na mnatusponsor.
Na kwani wewe uko hapo? Wewe uko pale.
Wewe ni mwanaume.
Haya, Bwana asifiwe. Haya, nilikuwa naongea hivi Mnatengeneza hata ka conference ya siku 3, tunawapea pesa, sisi ni bwana zenu.
Naongea kwa sababu
Mnaenda mnajuana na huko, mnakaa, mkikuja tunapata watu wanatuweka nguvu ya kuendelea. Mke wangu, Bwana asifiwe.
Amen.
Umeinama. Ati anafikiria venye anaweza nipata nimepika. Najua kupika. Nitajipikia. Naweza shindwa kupikia watoto lakini yangu nitashindwa. At least siongei kuhusu kwenda sana, lakini naongea kuhusu umoja wenu. Nyinyi mkiwa pamoja, mahali Pastor Consolata anasikia akona jambo mzito sana. Amesikia ya kwamba mimi nasikia hata sitaki kuendelea na ndoa yangu kwa sababu Reverend Macharia si kufikiria wachungaji wanakuaga hivyo. Anapata Mrs. Bishop. Mrs. Bishop anamwambia mimi wangu alikuwa mbaya kuliko hivyo,
Nimepitia mengi
Hivyo
na sasa ndiye mzuri kuliko wakati ule.
wote
Anapata mke wa Erastus, anamwambia miaka 30 si safari ya mteremko, si
waherasta
Tũraga na mũgũrũ.
rahisi.
ndũratũraga
Anasema huyo hata ni wazimu, ni madhara hajawahi ingia. So ukikuja nyumbani, kama ulikuwa unakasirikia bwana yako, unampea amani zaidi, kwa sababu unakuwa na hope kesho atabadilika. Bwana asifiwe. Mimi nimewaomba mkitoka hapa, at least kuweni na nyinyi na chama yenu.
peane namba
Inaweza kosa pesa, lakini itakuwa na Mungu.
Amen.
Mungu awabariki. Chairman, naomba uwape support, na pia wewe usikubariki mama aachwe, kwa sababu chairman hata yeye ni victim wa hiyo maneno.
amebaki
Chaga mama wetu pale, na niwaambie kwamba wakati nilipenda kuoa mke wangu na akuwe wangu na wa serikali, kwa sababu si mke ni wangu na pia serikali. Reverend Geshimo ndiye alisaini hiyo certificate. Ukikuja utaona saini yake hapo. Kwa hivyo yeye ndiye baba Baba yetu. Kwa hivyo Mungu awabariki, na naomba pia ukiwa chairman wetu uwaruhusu kukua hivyo. Ndio pia tulete Waithera, Mrs. Apostle.
Yes. Amen.
Ave, nasikia wewe. Na kwa nini uko hapa ila pale?
Hata
Mungu awabariki. Karibu chairman.
Hatumjui huyu.
Eh?
Wacha akae tu Achaneni na yeye.
Huyu hamjui? Mke wa Kamau
Oh, pole, ai,
Wachaneni na huyu. Bwana asifiwe.
Sorry, nĩngũĩ.
Rĩu
Nĩ ũrĩa ũthakarĩte ũmũthĩ.
Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo.
Amen.
Si ni kumaliza tunamalizia? Ni kumaliza tunamalizia. Na I support. Lakini kabla ninasikia kitu inaniambia nipatie Reverend dakika moja.
Kweli sana.
Dakika moja Reverend, sema kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi yangu ni kuwashukuru kwa sababu ya kukubali kuja pamoja kama wachungaji. Two are better than one. Amen. There is a scripture inasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki haraka. Amen. So when we are together, we are strong and we can do exploit. Amen. Rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ũngĩkagĩa mũndũ ũkũmwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Amen. Because the devil nĩ athũire kĩ? Andũ marĩ hamwe na andũ marĩ ngwatanĩro. So ũrĩa wothe tũngĩigua na kũu nja, tũtigetĩkĩre ũtũhurunje. Amen.
Amen.
Let us stick together. Kũrĩ twaragia ta family itũ tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka, nĩ ũndũ nĩ tũrenda gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Kuna wengine hawaelewi Kikuyu. Tulikuwa tunatafuta umoja, lakini tunaona ule umoja uko na changamoto kama familia. Lakini kukatokea mtu mmoja, Mungu akampatia a word of wisdom. Amen. Akatuambia tukitaka kukaa pamoja, we need to stick together no matter what. Tunaelewana? No matter what. Haijalishi ni nini ita happen, sisi tuwe tumeamua mioyoni mwetu ya kwamba we are going to stick together. Amen. Na hiyo kazi itakuwa rahisi because where there is unity, vile tuliambiwa na Bishop Mbugua, God commands blessings. Hatuta struggle.
Reverend Mungu.
Eh?
Reverend Mungu.
No, nimemwitaje?
Bishop, utatuharibia mambo.
Najua apostles ndio wanawekaga order. Where there is unity, God commands a blessing, eh? Na kwa hivyo nashukuru sana kwa kila mmoja wenu. Thank you for coming. Na pia kwa niaba, hata mimi naweza shukuru chairman kwa niaba yenu. Amen. Amekuwa wa baraka na chairman, we are behind you, tutakushikilia ndio Kiambaa iende to the next level. May God bless you.
Amen.
Na ũndũ ũrĩa ingiuga, ile jambo naweza sema ni kwamba hata kama mnasikia wakisema mimi ni mzuri, wao ndio wamenifanya kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Niko na wakati wa kuwasikiliza na tunatembea kwa pamoja. All of us we are leaders, na hakuna mtu hapawezi akaongoza. Kwa hivyo mimi nawashukuru, wamekuwa watu wazuri na wake wetu, God bless you once again kwa kuwapatia nafasi hiyo kusimamisha mwili wa Kristo. Kama vile Paulo amesema, kuweni na hiyo maono ni mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikubaliwe tu nitaje kikundi ya Kiambu, nitaje tu wanakuwaga na wamama wote na wachungaji hao huwa na wakati wao wa kukutana, na recently walifanya mkutano wa couples together na ni watu wengi sana. So naomba na nyinyi wamama, kwa sababu pia ni vizuri mkuje kwa pamoja, muwe na kitu yenu, juaneni na kati siku ile mtakapo, wacha niwaambie, wakati watu wamekutana hivi, lazima kuwe na mtu atakayeongoza. So kutoka siku hiyo, kama leo ubadilishane simu. Mkishabadilishana simu, kuna kila jambo linaanzia kwa hatua moja, kwa hatua moja, na mtakuta kwamba umeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisikia mkiwa na wakati kama huo, tuko hapo nyuma yenu, kwa sababu tunawajua, tunawafahamu na tuko tayari kuwapa support yote ambayo mnayohitaji. Tuko pamoja. Si mtafanya hivyo? Si mtafanya hivyo? Na sisi wachungaji, na sisi tukubali kuenda pamoja na wake wetu. Sikuwa naenda na wangu kwa sababu walikuwa na watoto wadogo, saa hii wamekuwa wakubwa.
Bwana asifiwe. Na wakati nilimwambia tutakuja, alifurahia sana. Hata alikuwa ananiambia sasa nikuje. Nikamwambia ukajua Nikajua napenda.
Ukajua na miss.
So Bwana wabariki sana. Na mwisho, hapa tuko na Bishop Mwangi. Bwana asifiwe. Na ni baba wetu tunampenda sana sana. Ni vizuri niseme ya kwamba siku ya Jumapili inayokuja ndiyo siku kanisa lake pamoja na marafiki wake wanaenda kumbariki kanisani kwake, wanamletea sikukuu yake. So on Sunday ako na siku ya bishop, na kwa hivyo kwa sababu kinyozi hawezi akajinyoa, ukiguzwa, kwa sababu ni bishop ako na namba yake ataiachilia, na sisi wote tuko na namba. Unaweza mtumia sikukuu yako wapi? Pale. Si hapo ni vizuri? Hata sisi tuungane na wale wengine. Namba 2, tuko na mzee mmoja hapa, mchungaji Pastor Gaido. Pastor Gaido, fanya hivi. Huyo mzee mnaona ile kazi anafanya, si mnaona hatulii? Si mnaona kwa ofisi hapa pale mpaka kwa meza kila wapi? Na mpaka kuna hata yeye anatuletea nyama, anatuongeza supu, sijui nini unataka. Hata sasa anauliza kama mnataka chai. Ameniuliza kama niwauliza kama mnataka chai, iko hapa, msiende kwa sababu iko hapa. Huyo mzee ama huyo mchungaji wa Judea, The Last Church, nikitaka kusema kwamba tumshukuru kwa sababu ya kazi hiyo, na hiyo ni kitu ambayo iko ndani yake na anaifanya kwa moyo wake wote. Na alikuja akaniambia tukiwa mahali
Kutoka God bless you.
Akili zangu zilikuwa kwa Pastor Gaitho.
Patia kazi ya discipline.
Tũreciria ũtongĩ.
So niseme ya kwamba alikuja akaniambia, mimi pastor siwezaki kutulia, na hiyo ni kitu ambayo iko ndani yangu ya kuangalia kuangalia mambo.
Mambo.
Kwa hivyo tunataka kusema mke wa mchungaji, God bless you, uko na mzee mzuri na uendelee kumpa support. Bwana Yesu asifiwe. So congratulations and thank you. Na tunasikia kwamba unafanya huduma mzuri. Bwana akubariki sana. Sasa mimi pamoja na hayo yote niliongea, si ni mzuri? Simkubali nisiongee tena, lakini hatuwezi toka mahali hapa kabla hatujafanya kitu.
Chairman, kabla umalize hiyo ya Pastor Gaitho, nimesikia tumbariki.
Yes. Hey.
Wangapi wanasikia kama tumbariki? Mimi nasikia tu tumbariki. Tupe hiyo namba tu mtu aguse tu chenye anataka.
Amen.
Acha tubariki huyu mtumishi.
Wiki yake kana ya mutumia.
Yake. Unajua ukitumia bibi atampatia.
Ama unataka kuwabariki wote?
Okay.
Pea namba.
Atanunua sukari.
07
0724
Reke tuone kana nĩ maroya 0724. Senior nĩ kĩ?
122
122
907.
907. Cokera rĩngĩ.
Cokera.
0724
0724
Paũlũ nĩ kĩ nĩ maroya?
122 Wakaruta cash.
122 907.
907.
Haya, tunapoendelea kufanya hivyo,
Nĩngũmũikĩria kanyamũ.
tuko kwa hii kanisa.
Nĩngũgũikĩria kĩndũ.
Enda wanakupatia ndio ukichukua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko kwa hii kanisa ya mchungaji Kamau, na hii kanisa ya mchungaji Kamau, sisi wote tunaangalia, tunaona hatuwezi mondoka, niangalilie maneno.
George Kariuki.
Reke mbeca ciume mũndũ wa Ngai. Mbeca ciume. Ici ingĩ ya Miss Macharia.
Bwana asifiwe.
George Kariuki.
George Kariuki.
Mwathani arogocwo. Kuna jambo nikasema kwamba tuko hapa kwa kanisa hii ya mchungaji, mke wake ndiye huyu, na simama tu, Kamau ndio yule. Na ukweli ni kwamba sisi kama board, sijui kama kuna mtu ako na kanisa iko hivi, sijui, lakini ningeomba hata kama tunaweza fanya mambo yote, tunaweza kosa pesa, lakini tunaweza ita Mungu. Bwana asifiwe. Na pia tuko na hii mabati tunaona ya kwamba iko hapa, na mnasikia ile baridi iko hapa, na tutingĩhota gwĩka, hatuwezi jifanya kwamba hatuoni ya kwamba hii kanisa hii haina inahitaji, si ni kweli? So mimi nawaomba kila mtu ajiandike katika moyo wake. Amen. Tuseme ya kwamba Kamau mabati magũraga atĩa?
1300.
1300. Mimi nitakupatia mabati pia. Nitakupatia mabati. Mimi washirika wangu hawanyeshewi na wanakaa mahali pazuri. Na kama uko hapa, kwa sababu sio kesho nikalete, tunaweza sema ya kwamba tujipatie hata kama by January.
Tungepledge tupate siku ya kuleta.
At least
Nyũmba ĩyo ĩrĩ na mabati maigana kũrecia?
80.
Mabati 80.
Hiyo ni mwena na igũrũ.
Eh.
Haya. Kuna mtu anasikia anaweza kumbuka hii kanisa. Tumekuja hii ni mara ya pili.
Siuandike. Unaandika.
Mũndũ ũngĩigua tu no ahutio. Mũndũ ũngĩigua tu no ahutio nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa.
Tuweke, hebu tuandike tu ile anapeana.
Kĩrĩa mũndũ akũigua tu no aheane.
Sawa, nĩngakũhe matatũ.
Ithe tirandĩkwo hau.
Tutapeana hiyo Januari.
Wewe mimi nitakupa mabati 10. Haya hapo hiyo nikukurehera hiyo.
Kwa nini hatukupigia hapo?
Eh, kwa nini hamkunipigia?
Kwa sababu hajafika pale anastahili.
Chairman, mimi ningeomba fellowship ya Februari ikuje hapa na tuwe tumeleta hiyo mabati.
Yes.
Tuwe tumeleta ama tulete?
Ama Tukuje nayo. Mtu kama atakuwa ametoa mbele ni sawa, lakini hiyo ndio deadline ya Februari.
Haya,
Maombi yangu.
Ah, tuendelee tu hivyo.
Valentine
Tuko Bwana asifiwe.
Nalingana.
Ili tufanye tusichukue muda mrefu. Tusichukue muda mrefu.
Haya, niandike moja.